Ndugu zangu wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Ninayo furaha kubwa sana kuwakaribisha katika tafakari hii ya neno la Mungu leo, ikiwa ni siku yetu ya pili ya mafungo yetu ya Kwaresma. Jana tulianza siku ya kwanza. Kwa kama hujatazama jana, naomba tazama video ya jana ya siku ya kwanza, alafu tunaendelea leo siku ya pili. Ni mafungo yetu ya Kwaresma ya siku 40. Kwa hiyo ninaomba tufuatane kwa siku 40. Kila siku nitakuletea mafundisho haya. Ndugu zangu wapendwa, kila mmoja wetu ana eneo ambalo tunaita comfort zone. Kila mmoja ana comfort zone yake. Nitakueleza comfort zone ni nini. Comfort zone ni lile eneo linalokupa faraja nje ya Mungu. Comfort zone ni yale mazoea tuliyoyazoea ambayo tunaona hatuwezi tukaishi bila hayo. Comfort zone ni lile eneo au ni kile kitu nje ya Mungu unachokipenda sana, unachokiamini sana kwenye maisha yako, kwamba ndicho kinachokupa faraja, ndicho kinachokupa amani, ndicho kinachokupa furaha. Na kwa kweli usingependa kabisa kuliacha kama ni eneo. Usingependa kabisa kukiacha kama ni kitu. Usingependa kabisa kumwacha kama ni mtu. Sasa comfort zone yako inaweza kuwa mambo mbalimbali. Inaweza kuwa ni kazi yako. Comfort zone yako inaweza kuwa ni eneo unaloishi. Comfort zone yako anaweza kuwa ni mtu fulani ambaye unapenda kuwa naye muda wote na kadhalika. Sasa kama nilivyosema, sio rahisi sana mtu kutoka kwenye comfort zone yake. Sio rahisi sana mtu kuacha comfort zone yake. Kwa sababu hiyo, kama kuna kitu ambacho kimewazuia watu wengi sana kupiga hatua, watu wengi sana kusonga mbele, kama kuna kitu kimewazuia ni comfort zone. Inawezekana unaona kwamba umetosheka hapo ulipo, lakini huenda kuna baraka kubwa sana mbele yako, kuna mafanikio makubwa sana mbele yako kama ungekubali kutoka kwenye hiyo comfort zone yako. Sasa kama nilivyosema, kujitoa kwenye comfort zone sio kitu kirahisi, ni jambo gumu sana kwa wengi. Kwa nini? Kwa sababu tunapenda yale tuliyozoea, hata kama sio bora, hata kama sio ya maana. Maadamu tumeyazoea, tunapenda kukaa hapo, tuna feel comfortable kukaa hapo. Sasa katika maandiko matakatifu tunajifunza kwamba Yesu mwenyewe mara kwa mara aliwahimiza wafuasi wake, wanafunzi wake kutoka kwenye mipaka yao ya kawaida, kutoka kwenye zile comfort zone zao, na kujifunza kumtegemea Mungu. Unajua, hatari ya kukaa kwenye comfort zone yako ni kujikuta kwamba unahamisha imani yako kutoka kwa Mungu unaiweka kwenye hiyo comfort zone yako. Kwa hiyo kama mtu ndo amekuwa comfort zone yako, unahamisha imani yako kutoka kwa Mungu, unajikuta unaiweka kwa mtu. Kama ni kazi imekuwa comfort zone yako, unajikuta unahamisha imani yako kutoka kwa Mungu unaiweka kwenye kazi yako. Unajua, ukisoma kitabu cha Kutoka ile sura ya 16 mstari wa 2 na wa 3, utaona jinsi wana wa Israeli walipokuwa jangwani, baada ya kuachiliwa kutoka utumwani Misri, walitamani kurudi nyuma badala ya kuendelea na safari kwenda kwenye nchi ya ahadi, kwenda Kanaani, kwenye uhuru wa kweli. Kwa nini? Kwa sababu walikumbuka masufuria ya nyama kule Misri. Kwa hiyo wakaona ni bora turudi utumwani tukale nyama kuliko kuendelea mbele. Sasa vivyo hivyo, ndugu zangu, watu wengi sana, kuna maeneo kwenye maisha yetu ambayo tunayashikilia kwa sababu labda ni rahisi, na yanatufanya tuhisi kwamba tuko salama, ingawa kwa kweli yanatuzuia kwenda mbele. Inawezekana kabisa unaendelea kushikilia hao marafiki na unaona kabisa wanakufanya usipige hatua, wanakufanya usipige hatua ya maana. Inawezekana unashikilia ni eneo, unang'ang'ania kuishi hapo na unaona kabisa haupigi hatua, ila umelizoea na umezoea wale watu, una hofu ya kuhama, unaogopa kutoka kwenye comfort zone yako. Huenda ni kazi, unaogopa kuiacha, lakini unaona kabisa inakupotezea muda na ni hasara tupu, lakini ni comfort zone yako. Inawezekana ni uhusiano, ni mahusiano, unaona kabisa yanahatarisha ndoa yako, lakini bado unaridhika, unakaa hapo kwa sababu unaogopa kutoka kwenye hiyo comfort zone yako. Sasa hatua ya kutoka kwenye comfort zone yako huwa inaanza na mabadiliko madogo madogo. Unaweza kuamua kwa mfano kubadilisha restaurant, kwamba umezoea kula restaurant hii, ukaamua kusema okay, leo nakula restaurant nyingine, ngoja niende kwenye sehemu nyingine. Unaanza taratibu.
Unaweza kubadilisha labda njia ya kurudi nyumbani badala ya njia ile ulioizoea kila siku, ukaamua kupita njia nyingine. Ni sehemu ya kubadilisha kutoka kwenye comfort zone, kutoka kwenye kitu ulichokizoea. Unaweza kuamua labda kuanza kujitolea, kufanya huduma kanisani, kusafisha kanisa au kujitoa kwa namna nyingine yote ile. Kitu ambacho ulikuwa hukifanyi, unatoka kwenye comfort zone yako. Ndugu zangu wapendwa, tukumbuke tu Yesu aliwaita wanafunzi wake kufanya mambo ambayo yasiyo ya kawaida, kinyume na mazoea yao. Kwa lengo gani? Ni ili kuwatoa kwenye comfort zone yao. Hebu fikiria tu alivyomuita Petro kutoka kwenye Mathayo ile sura ya 14 mstari wa 28 mpaka wa 31. Alivyomuita Petro akamwambia atembee juu ya maji. Yesu alikuwa anamtoa Petro kwenye comfort zone yake, kwa sababu kilikuwa ni kitu kigumu, kinaonekana kigumu kwa jinsi ya kawaida. Hebu fikiria alivyomwambia yule kijana tajiri kwamba akauze mali zake zote awape maskini, kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 19 mstari wa 21 na 22. Hebu fikiria alivyomwambia nenda uza kila kitu. Alichokuwa anafanya nini? Anamtoa kwenye comfort zone yake, pale ambapo anaona hapo ndio amezoea, hapo ndio salama. Sasa ndugu zangu, hatua hizo zilihitaji ujasiri na imani, lakini pia zilikuwa ni fursa za kukua kiroho, kutoka kwenye comfort zone na kwenda kubadilishwa na Mungu. Ndugu zangu wapendwa, Kwaresma, kipindi hiki cha Kwaresma ni kipindi cha kubadilika. Kipindi cha Kwaresma ni kipindi cha kutoka kwenye comfort zone yako na kwenda kukutana na Yesu. Ni kipindi cha kubadilika, ni kipindi cha mabadiliko. Toka kwenye hiyo comfort zone ambayo umezoea. Tusiogope mabadiliko ndugu zangu, tusiogope mabadiliko. Tukiridhika na kukaa eneo moja tu, tukiridhika na kukaa eneo hilo tu, tunashindwa kupiga hatua mbele. Unajua, ni katika mabadiliko ya kweli ndiko tunakutana na Mungu, na kiu yetu katika Kwaresma hii ni kukutana na Mungu. Tukumbuke kwamba Yesu hakukaa mahali pamoja. Yesu alihubiri maeneo mbalimbali, leo yuko hapa, kesho pale. Hakujifunga na comfort zone sehemu moja. Alitembea, alibadili maisha ya watu. Unajua, Yesu alisema kwenye Luka sura ya 9 mstari wa 57 na 58. Alizungumza akasema kwamba mwana wa Adamu hana mahali pa kulaza kichwa chake. Maana yake mwana wa Adamu hakutaka kujishikanisha na sehemu moja, hakutaka kujishikanisha na comfort zone fulani isipokuwa Mungu peke yake. Kwa hiyo Yesu aliamua kutuonyesha kuwa wokovu na maisha ya kweli, maisha ya furaha, maisha ya amani inapatikana nje ya comfort zone yetu. Maanake nje ya kile kitu ambacho sio Mungu. Kwa hiyo tukitoka kwenye comfort zone yetu, tukitoka kwenye comfort zone yote, tukaenda kule kwa Mungu, ndipo tunapata furaha ya kweli. Sasa wana wa Israeli walipokuwa na changamoto kidogo tu, walipokutana na changamoto kidogo tu, walitaka kurudi Misri. Walikumbuka masufuria ya nyama, walikumbuka comfort zone yao, wakataka kurudi huko. Swali ninalokuuliza Kwaresma hii ni swali hili kwamba je, Misri yako ni nini? Wana wa Israeli walitaka kurudi Misri kule walikotoka. Ndugu zangu wapendwa, kipindi cha Kwaresma ni cha kutoka eneo moja kwenda eneo lingine, kutoka kwenye hali moja kwenda hali nyingine. Sasa wewe Misri yako ni nini? Ni nini unahitaji kuacha Kwaresma hii ili uweze kusonga mbele? Kama nilivyosema, Kwaresma ni kama safari ya wana wa Israeli jangwani kuelekea Kanaani, kuelekea nchi ya ahadi. Tunaelekea Pasaka. Kumbuka, Kwaresma sio destination. Destination yetu ni Pasaka. Destination yetu ni nchi ya ahadi. Sasa tufahamu kuwa safari ya kuingia nchi ya ahadi Bwana haikuwa rahisi, ilikuwa ni safari ngumu, haikuwa rahisi. Kwa hiyo safari ya Kwaresma, kuacha comfort zone yetu, inawezekana haitakuwa rahisi sana, lakini kadiri tunavyomruhusu Yesu atuongoze, safari hii ndivyo inavyokuwa tamu zaidi. Kwa hiyo ndugu zangu, leo katika siku ya pili ninakupa zoezi hili. Hebu nenda chukua muda, tafakari, orodhesha comfort zone zako ni zipi ambazo unapaswa kutoka humo ili upige hatua. Bila shaka unazijua. Ni nini unapaswa kukiacha ambacho hakimletei Mungu utukufu?
Jiulize ni tabia gani unapaswa kuiacha ambayo haimletei Mungu utukufu. Jiulize ni marafiki gani wa kuwaacha ambao hawamletei Mungu utukufu. Jiulize ni mazoea gani ulionayo ambayo unapaswa kuyaacha ambayo hayamletei Mungu utukufu. Hizo ndizo comfort zone zako. Fanya maamuzi katika siku hii ya pili. Mungu Mwenyezi awabariki na kuwatunza. Fuatana nami katika mafungo yetu tutakapoendelea na mafungo siku ya tatu, siku ya kesho. Mungu awabariki.